Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tueleza kanuni ya pili ya kukubaliwa kwa amali yako. Yahitajika uwe na kitu yaitwa alistimraria. Alistimraria ni kufanya amali baada ya amali ambazo kwamba ulizozifanya, kwani Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amemwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ufanyaji wa amali hauna deadline au hauna wakati ambao kwamba una upumziko, ila ni wewe umwabudu Allah hata yatiyaka alyaqin, wa'bud rabbaka hata yatiyaka alyaqin. Kisha isitoshe kuonyesha kwamba yatakaniwa alistimraria ni pale Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipotukataza kuwa kama yule mwanamke Rabitat bintu Amr ibn Sa'd, mwanamke aliyekuwa katika mji wa Maka. Kazi yake alikuwa akitengeza ukambaa, ulipomalizika ukambaa akianza kufumua ukambaa kama ule, ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, musiwe kama huyu mwanamke mwenye kutengeza ukambaa kisha baada ya kuutengeza anaufumua ukambaa kama ule. Bimaana tusifanye amali baada ya amali tukaja tukaharibu zile amali ambazo kwamba tuliozifanya. Ni maana yahitajika tuendeleze amali nyingine za kusindikiza zile amali ambazo tumezozifanya kabla ya ile amali nyingine tunayoifuatia. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia ahabbul amali ilallahi adwamuha wa in qalla, amali inayopendekeza kwa Allah ni ile ambayo kwamba mwenye kufanya tadumu nao aendelee kuifanya japokuwa ni kichache ambacho kwamba anachokifanya. Kwa hivyo kanuni ya pili ya kukubalika kwa amali yako ni uwe na istimraria, uendelee kufanya amali baada ya amali. Sio Ramadhani ukifanya baada ya Ramadhani umerudi katika maovu, itakuwa ni alama ya kutokubaliwa amali yako. Ukiwa utaendelea na amali njema, ndio amali ni alama ya kukubaliwa kwa amali yako. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa afwa.